Wale wachezaji wa nje wote hawamwezi Shole Bwenzi.
Yaani Elie Mpanzu, Pacome Zouzoua.
Hawamwezi.
Mzee, kweli?
Tumpeleke yule akacheze ligi za kwao tuone kama atakuwa hawezi.
Unaona tafsiri
Tatizo la Watanzania nyinyi waandishi wa habari. Unajua sasa hivi uandishi wa habari unalipa. Ukiweka kwenye YouTube unaweza ukapata nini nini leo. Habari zenu nyinyi ni zile habari za juu juu. Kwa hiyo watu wa chini siku hizi hawajulikani, kwa ajili nyinyi mnawakimbia hampati kitu. Sasa kwa sisi watu wa mpira, sisi unajua watu wa mpira wanaotoa.
Ndio.
Chole Bwenzi nani Bwenzi anaweza.
Tafsiri
Anawazidi watu kibao. Hata Simba anacheza sehemu yoyote yani.
yani Sele akienda Simba, akienda Yanga.
Anacheza. Timu ya taifa anacheza. Na unaweza kumpeleka hata nchi nyingine anacheza na anakuwa star. Na alafu ndio akirudi hapa nyinyi ndio mtamkimbilia airport.
Kwa hiyo tukiconclude Selebwenzi ni zaidi ya Pacome na kina Aziz Ki.
Akipata nafasi atafanya zaidi ya hivyo. Kwani sikiliza nikwambie.
Na kuaminiwa.
Pacome anacheza na nani Yanga? Anacheza na Aziz Ki, anacheza na Max Nzengeli. Hao wote wamenunuliwa bemba. Yule Bwenzi anacheza na wachezaji wa ovyo kabisa bana.
Wa kawaida.
Sasa yule ndo ana uwezo. Kwa ajili timu yake ile haibebwi.
Kwa hata ile tuzo mwezi wa pili alistahili kuchukua kama ni hivyo.
Timu yake ile haibebwi, kwa hiyo anacheza kwa uwezo wake. Kwa hiyo yule akija kucheza Simba mpira kwake rahisi tu. Atakuwa anaikuta mipira kwenye njia anafunga. Akicheza Yanga mpira utakuwa rahisi. Kwa hiyo lazima uangalie Yanga imekusanya kundi la watu aina gani. Kwa hiyo yule Bwenzi ina maana ni kama wale watu wa Yanga wakija anachezea timu bora angekuwa kina Morrison ungesema labda anampasia, hata Morrison mwenyewe bado hajaanza kucheza.
Bado.
Sasa mtu mfululizo anafunga bado unahoji uwezo wake. Ameassist assist ngapi?
Yani katika mechi sita yani amehusika katika hizo mechi sita magoli pamoja na kuassist.
Sasa wachezaji wanaotaja majina yao mimi siyajui hao kina nani wao nao wamefanyaje? Wamefanya ndani ya mechi ngapi? Sasa si hapo kupima ubora. Amchukue Pacome na yule Bwenzi. Mechi alizocheza Pacome dakika ngapi? Pacome mpaka sasa hivi kafanya nini? Na Bwenzi kafanya nini? Unaweza hizo takwimu mnazo? Mimi kwa haraka haraka sina. Bwenzi ana goli ngapi?
Okay.
Ana goli ngapi?
Ana goli 5 na assist 1.
Pacome ana goli ngapi?
Ana goli kama 7 hivi.
Goli 7. Pacome kacheza mechi ngapi?
Dakika nyingi amecheza.
Na Bwenzi dakika chache. Sasa nani bora? Kwa nini unazunguka?
Kwa wewe ni miongoni mwa watu ambao unachambua wachezaji kwa kutumia namba na si kutumia ule uwezo binafsi ambao unauona.
Sasa namba sio inakupa matokeo.
Performance ndio kila kitu. Kuperform uwanjani. Timu zetu hizi kubwa ujue mimi songa hivi ba mimi kiongozi. Timu zetu kubwa Simba na Yanga zina nafasi kubwa ya upendeleo. Timu hizi kama nani ile Ken Gold ni timu ndogo hivi, haibebwi ile. Si unanielewa? Kwa hiyo mchezaji akifanya vizuri kwenye timu ndogo, huyo mtu ana uwezo.
Okay.
Akicheza na Aziz Ki na yeye au na Pacome, anaweza kufunga goli zaidi ya zile.
Nashukuru sana.
Na.